Ukisha mwamini Mungu hakuna mchawi. Mchawi utakuwa mwenyewe kwa maneno yako, kwa matendo yako, kwa sababu Biblia inasema leta zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwa Mungu. Kama hamna chakula, mchungaji ataenda kulima kibarua. Tena kwambia na kwa jasiri kukwambia haya, kama nyumbani mwa Mungu hamna chakula, mchungaji wako anaenda kulima kibarua apate chakula, na anapoenda kulima kibarua, wewe unapoteza baraka zako. Ule muda wa kulima kibarua ndio muda ambao angekaa mbele za Mungu kukuinua wewe uliyeleta zaka kamili ghalani mwa Mungu, kikawemo chakula, mchungaji akawa na uhitaji, akakuinua mbele za Mungu, na wewe ukastawi, na wewe ukabarikiwa, ukarudi tena ukaleta hemani mwa Mungu, maana ndiko kustawi kwako. Siku hizi watu wanafuatilia mpaka sadaka wanazozitoa. Mchungaji akivaa suti yake nzuri, watu ni ile hela aliyotoa. Ngoja nikwambie, utoi kwa ajili ya mchungaji. Hujawahi kumtolea mchungaji, unatoa kwa ajili ya Mungu. Na ukishatoa, nyamaza kimya, subiri baraka yako, usifute kwa maneno yako. Ukishatoa, nyamaza kimya, subiri mwana kondoo atakaye naswa kwenye pembe. Bado hujanielewa? Ungeshangilia Mungu wangu, ungemshangilia Mungu. Ibrahimu akajua huu ndio mwisho wa Isaka. Ibrahimu akajua ninaenda kumtoa Isaka kwa sababu Mungu amesema nimtoe Isaka. Mimi ninatii, ninamtoa Isaka. Mungu atajua mwenyewe. Mtoto mwenyewe nimemsubiri miaka yote, na Sara naye amemsubiri. Ibrahimu aliwaza yote kwamba ninaenda kusema nini kwa mke wangu, lakini wacha, kama ni Mungu amesema, mimi ninatoa, halafu huku nyuma nitamwangalia Mungu wangu atasema nini. Ngoja nikwambie asubuhi ya leo, mwana Galilaya, Ibrahimu alipogeuka alikuwa ameshamfunga Isaka, alikuwa ameshanyanyua kisu ili amchinje Isaka, ndipo mwana kondoo akatokea. Ni mangapi umezuilia mwana kondoo wako? Mara ngapi umemzuilia mwana kondoo? Mara ngapi umemzuilia mwana kondoo wako? Mungu anataka kuinue. Mungu anataka kustawishe. Mungu anataka kuongeze. Mungu anataka apanue mipaka yako. Mungu anataka kubadilishe. Mungu anataka kustawishe ili mataifa wakikuona wamuone Mungu. Ili mataifa wakikuona wamuone aliye hai, kwamba yupo Mungu anabadilisha. Huyu binti hakuwa hivi, leo amebadilika. Leo amebadilika. Hii nyumba haikuwa hivi, leo imebadilika. Hili kanisa halikuwa hivi, leo limebadilika, kwa sababu wameamua kumtii Mungu. Kama unataka umuone Mungu, kubali kutii yale aliyosema. Maana Mungu ni Mungu anayetunza magano. Utamtii Mungu alafu ubaki vile ulivyo. Yuko Mungu anayetunza.
Zinaongezeka. Ninaomba Jude unisomee, naomba unisomee Oramasiki ya Ndaраmasaka, Yohana 14 mstari ule wa 21 mpaka 24. Naomba unisomee Jude 14 mstari wa 24 na 25.
Neno la Bwana linasema, mtu asiyenipenda yeye mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenituma. Hayo ndiyo niliyomwambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Asante. Unisomee Filemoni Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 34 na 35 kwa haraka kidogo. Matendo ya Mitume,
Matendo ya Mitume 20:34.
Matendo ya Mitume 20 34 na 35.
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Asante. Naomba wa 6 ule mstari wa 25 mpaka 33. Mathayo 6 25 mpaka 33. 25 mpaka 33. Karibu Filemoni.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Asante wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Ngoja nikwambie maneno haya. Mungu anajua kwamba unahitaji nini. Mungu anajua kwamba una shida gani. Mungu anajua haja yako ni nini. Anachotaka kwako ni wewe kulitii neno lake. Halafu ukishalitii neno lake, utangulize kwanza ufalme wake, Utazidishiwa. Hebu tamani kwanza ufalme wa Mungu kwanza, halafu mengine utazidishiwa. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Yuko Mungu anayekujua sana, anajua nyakati unazopitia, anajua Mungu. Sio kwamba hakuoni, sio kwamba hakujui, anakujua Mungu. Wewe tafuta kwanza ufalme wake tu, tafuta kwanza ufalme wake tu, hayo mengine utazidishiwa. Mwanaya, tafuta ufalme wa Mungu, hayo mengine yote utazidishiwa. Uwe viwango vingine. Galilaya, Galilaya, oh, riabasakaya ribo rikarabababababasika oriamasiki. Nitoe nafasi, nitoe nafasi, kwa sababu muda wangu umeisha wa kusimama mahali hapa. Ipo nafasi kwa mwana Galilaya yeyote anayesema, mimi leo nimesikia maneno yako, nataka kuongezeka, nataka kuutanguliza ufalme wako kwanza, nataka kukuona Mungu, maana ndipo hayo mema yatakayonijilia. Oria masakaya, wewe unayesimama na mimi, chukua hatua, sogea hapa mbele. Hatuna kazi kubwa, ni Mungu tu akuguse yeye. Sogea hapa mbele, chukua hatua, sogea hapa mbele. Yuko Mungu anayekujua, anayekujua. Yupo Mungu anayekujua. Waweza kusogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Unayetaka maongezeko ya Mungu wako, unasema natamani kuongezeka, natamani nimuone Mungu katika maisha yangu, natamani nikuone, natamani nikuone. Hebu chukua hatua.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Tufinyange, tufinyange Yesu, finyanga Galilaya, tufinyange,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
tufinyange Baba, tufinyange mwaminifu. Wewe unatujua Baba,
Nifinyange,
unatujua mwaminifu.
Ee Bwana Yesu, nifanye kama
Tufinyange, tufinyange Baba. Oh, riabasakaya.
Baba, nifinyange. Ee Yesu, tunaomba Yesu,
Unifanye kama
Baba, unifinyange moyo wangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba Bwana.
unifanye kama upendavyo. Basi ukiwa umesimama hivyo hivyo, nimwalike baba yetu mwangalizi, atakuombea hapo ulipo. Yuko Mungu anayekujua sana. Karibu baba.
Tunawapongeza ninyi watu watatu Katika somo hili namshukuru Mungu sijamwambia huyu mama afundishe somo gani. Akiwa maiki ni Mungu amempa hili neno. Pili.